I've been minding my
Lakini ndio big sasa hivi aka akili wewe. Hebu ngoja nitoke hapo kwa hii basi. Kwani mimi
By the way, ukirudishia mtu hapo ndio unampea aka mama usikape content.
mbele tu kwa bigi wewe ndio unajitafutia maneno. Hata hii kitu ingekuja. Watu wataka kurudi. Wako na mchango tarehe 5.
Oh, wako mchango.
Sikudanganyi. Wataka sympathy.
That is what he was saying, Diana.
Wanataka kudanganya.
Sasa nani?
Tarehe 5 kuna
That is exactly what he
Rafael Muli,
mchango. Sasa
was saying.
Rafael Muli tarehe 5 hata mimi niko na mchango.
Hiyo siku
Hiyo siku, hiyo time niko na mchango ya nyumba kabisa.
twenalo. Twenalo.
Mchango nini?
Tutachanga hapa kushangae. Lakini bigi wewe unaga akili.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Immediately.
Immediately amekuwa kama Lodge.
Ushaiona ule mama umepatia pesa kanunue cabbage alafu anaenda anakaa one week kwa soko. Hivyo ndio vile hao mama wamekuwa.
Yeah.
Akirudi anarudi na makaa ama na omena. I'm telling you, they are not okay. These women are not okay. And please, you guys, you need to find help. You need to find the help that you need. All of you. Because if you pay attention to all of these women, when you may experience BigDaddy, they have the same characteristics.
Yani, Wanarukaruka tu. Si hata Okara alikuwa amerudi kwa equation tena juzi.
Na hata yeye umeona akiwa sawa.
We are leaving.
Yeah, you guys are leaving. Thanks for your help, guys. Wonderful. Yeah.
Thank you for helping us.
Yeah, okay.
We? So I wanted to add on something that you started with, that hii story yote ni juu Nyako anatafuta nini kurudi visibility. Jana unajua, are you aware alianza kutaja Masaki jana, then it didn't work. She started yesterday mentioning Masaki. Haikuwork. Najua nini, revenge porn ni mbaya sana sana. Mimi kwanza ikinitendekea kitu kama hiyo ikiweza tendeka, I think you will never see me in any social media. Like nitatoka kwa social media juu nitafikiria mtu yeyote mwenye any mtandao yenye naingia najulikana. But we are talking about someone who doesn't care, by the way. Yes, najua unampresent kama victim because you think yeye ni kama wale wengine. Kina Omanga zao zilitolewa. Mshaisikia wakiziongelelea. But her, she has to bring this up all the time. All the time she has to bring this up. Many times, story ishasaulika, all of a sudden, kinembe yangu.
But let me tell you, what, let me tell you something.
Si kinembe yangu mko nayo. Kinembe yangu.
Let me just explain something to you about revenge porn. The fact that she talks about it all the time, the fact that she might scream about it for the rest of her life till she dies, does not change the fact that it happened to her. That is one thing you guys need to know.
Yeah. Yes. She was even desperate to explain to her kids.
Revenge porn, listen, revenge porn affects us all differently. And we cannot just say that now she's overreacting or she's not reacting or she's behaving that way or this way. Listen, she can choose to go on top of the roof and strip her clothes. That is still a reaction. It is revenge porn. We can never erase the fact that it happened to her. So that's why I'm saying, like, victims are not supposed to behave in a special kind of way. They're not supposed to look good with lipstick or dress properly. A victim is a victim. It doesn't matter. Even mtu mwenye ni kuro anaweza kuwa revenge porn victim. And the way we respond to revenge porn is all different for all of us. It varies.
The way it comes to us and how we respond to it. That is why unaona kuna wanawake wanajitoa uhai. Ukiangalia story ya ule Miss America, a very successful woman that was very beautiful, she was very up there. But the day the man decided to release nudes zake, hiyo siku ndiye alienda kwa hoteli akabook akajitoa uhai. You look at the story of that daughter of another senator hapa US, vile revenge porn ilimtokelea. Today she's an activist against revenge porn. She got that power. She managed to shut down her abuser. That is how people react to revenge porn differently. There are people who simply sleep in depression and they never wake up. They go completely. Others will choose to be quiet like Omanga. There is one here, our lady who's now here, Joy Gwendo, the senator, mwenye alifanyiwa hivyo in Kenya, aka move to the US. She decided to open a new chapter and shut Kenya out of her life. We all react to revenge porn differently. This is what I wanted to tell Kenyans, because now this is a feminism issue. It's not a chai issue. Unaona? Even if we have differences with people, I always tell you guys these things. Someone might be a person mwenye akona issues zake. We will not refuse. Nyako is not a good person. And I'll never, ever, ever, ever say she's a good person. But kama kitu mbaya ilimfanyikia, ilimfanyikia. We don't take it out. Now,
Hakuna mtu amesema kenye kilimfanyikia.
no, I'm just saying, I'm saying that a lot of people are saying that like kama sahi, wacha nikuambie, kama sahi Kemi anasema eti tume, no, I'm just saying, listen JB, hata kama sahi Kemi nimemwona
Yeah, for your analysis is on, Not a victim either. She started. But your point of view is coming from feminism.
but it's not just feminism, it's the facts, it's the truth. She is a victim of revenge porn.
But we have many victims of revenge.
She is a victim of her action.
Hawatakaji hata kuongelelea hiyo kitu. But her, she brings it up all the time. Now, I'm not talking about this time ati ya leo. Before ukiona tumekaa tu hivi, hebu endeni kinembe yangu si mnanyonga nayo. Endeni mtafute kama hamna, you know?
Yeah, hata ndiye anatuamsha sisi kama victim ya kenye tuliona because we are also victim.
And we are not talking about today.
We didn't get counseling after what we saw.
And then anasema you cannot shame the shameless. Huyu ni mwanamke tuliona anachukua watoto wake anawaambia juu ya kinembe. Koma. Unakuwa traumatized mpaka unakuwa na akili ya kunini.
Diana, we are also a victim.
Agree with you people on that.
We are also victim.
Unajua unaongelelea nini? Wewe unaongea as a feminist, which we understand. And we know many people.
I am not just talking as a feminist. I'm not just talking as a feminist. I'm talking to you.
We know many people wenye vinembe zao zimetoka
Easy, easy, easy ni facts. Those people are not her.
na wanachukia.
Wacha nikwambie, we are all different. Those people are not her. Unajua huwezi ukachukua vile mtu alireact ndio unataka kuwekelea mtu mwingine ati huyu anafaa kureact hivi.
Ewe, to me, for real, yeah.
Guys, oh my God, I wish that this was a topic I could continue talking about. My break is over, guys. I feel sad I can't talk about this more. But anyway, I'll see you guys tomorrow on my live.
But Diana, don't you think we are traumatized by what we saw?
Wacha nikuwe tu hapa.
Yeah, hata sisi anafaa
We are we are
You get therapy.
tuanze.
If you're traumatized, now if you're traumatized, get therapy, find help for yourself.
victim and she keep us reminding us that we what we saw.
That is why mimi I don't accept people to share with me nudes because I know they're traumatizing. Kama uko traumatized, get the help that you need for yourself.
Yeah.
Sawa, that's what you need.
Yeah.
Diana, what if you advise her to seek therapy as well?
Exactly.
Badala ya kushinda kukuja huku kila siku kinembe yangu. Oh, please.
Kinembe yangu, enda mnyonge nayo. Kinembe yangu mpaka kama tumesahau. Endeni mkanyonge nayo. Kinembe yangu 24/7. Ai. Masaki jana ilikuwa Masaki.
Mimi hakuna JB, let me tell you something.
That is why mtu anataka hii watu waongelelee ndiye arudi.
JB, let me tell you something. If at all this lady needs help, she knows where to find help, not on TikTok.
Thank you.
You know, such cases there's
People can find help anywhere.
ay, sasa hapa anapata nini aje?
The same place that damaged her. Ana find help the same same place that damaged her. Diana, hata kama ndio yes you want your opinion.
Hatuelewi hizo nini.
Kwa hiyo tu ndio watu wanasikiza, sio hivyo.
Ai. Anyway, mi nimechoka na hiyo story tu. In other words, I don't care if it's drama or whatever.
Hata mi story ya Kinembe will go.
I'm just tired. Ah, yeah, I'm tired.
She's looking for a comeback, but saa hii sasa ni kama ako traumatized. Ai.
How strategic? Mbona hizi time zingine amekuwa akirukaruka kwa platforms hizi zingine kwa kina Tifi wapi na wapi? Mbona hiyo time ingine story ya Kinemba iko ina nini na inakuja? Mbona saa hii when she's coming back? And it doesn't mean kenye kilimtendekea ni poa, hapana. But she enjoys when people talk about it. Huyu ni mtu mwenye anasema bana ati sijui mamake alikuwa anafanya umalaya. Ai? Mikebe umesema uko traumatized. Hata sijasikia nani pia akimwambia seek for therapy.
I'm also a victim. I'm also a victim of what I saw. I have never recovered. My life has never been the same.
Eh?
And that's why when naenda kuheal, she comes back with this thing. It's really traumatizing to us, the victim of eyes, what we saw, because what we saw was not normal.
Eh? Kina Elena zao zilitokaga. Unajua, let's not pretend like we don't know why she's doing all this. Tusha, we are done saying Lady J anaogopa, oh, viewership. Unajua Lady J kuisha naye ameisha. So anaogopa, anaona akirudi ndiye ataisha kabisa, sasa arudi kwa 50 viewers mali alikuwa sasa amefika 200. So Lady J ako ready kupiga nini? Kupigana vita na Nyako vibaya sana, ndio wabaki tu hapo. Ha? Ako ready kupigana vita ndio wakwe hapo. Relevance ndio wanatafuta. Lakini sasa tunajua si wote ni relevance, lakini all of a sudden imekuwa ni victim. Kwa mtu mwingine hata unaweza mhurumia, lakini mwenye anashinda ki bring up all the time.
Hebu mtu anitie TikTok data collector.
I'll give an example. I'll give an example nani?
Mtu anitie data collector, ngoja JB, mtu anitafute data collector alete vile huyu mwanamke aliongelelea juu ya Becky. Enyewe guys, mnasemanga karma ni nini?
Hebu leta data collector, hebu tuambie iko wapi hiyo clip, ama uende uipin kama uko hapa.
Huyu mwanamke alidhalilisha Becky vibaya sana.
Na nani na Choku alileta mpaka mkundu yake akaiweka kama Choku na nini kwa live.
Yeah, but how comes yeye ndio victim?
Kwa live hivi niko na hiyo screenshot. Akifanyia Choku hivi, ona vile anatombwa mkundu.
Imagine. Sasa yeye sahii ni victim.
Unaweza hurumia mtu mwingine lakini si uwezi, huyu tu anajua exactly kenye anafanya. Yeye mwenyewe anasema hiyo kinembe ilimpea 15 lion.
This is somebody who has done with the same with other people.
She said it herself. So she knows what she's doing.
Hebu mnitie data collector, mnitie data collector. Karma ni ya kila mtu, msijaribu kutuambia ati oh hapa oh. Karma is hitting everybody left, right, center. Ala, ati karma, karma, karma. The nonsense I listen to nikiwa kwa hii hapo mwezi shtuka sana. Ati victim, victim for what? Ni mnajua maana ya na nini na ya victim? Exactly, alichukua vibaya.
Hebu nitolee hizi umbwa zote ziko hapa hizi ziende kubweka huko. Moderators.
Content kazi gani?
I think niko na moderators wengi sana.
Endeni huko mnafanya nini hapa?
Block hizo maumbwa zote. Ati nimee nywele.
Kuna cha victim hapa.
Gasia.
Mna nywele ya nini?
Block hizo takataka. Ngoja saa hii ndio mnataka kuexperience sasa toxicity ya huyu mwanamke saa hii. Saa hii kila mahali kutakuwa na matusi ingine ya ajabu. Mnaona venye TikTok imekuwa imetulia. Saa hii you are about to experience her. Juu maumbwa saa hii ziko pale zinabweka tu. Zinangoja, ziko na njaa, zinangoja kubweka. Mi wakati alimention Masaki jana, I was like, what? This woman is back at someone's husband again.
Hizo hawaoni. Hizo hawaoni na hawaezi ona. Because to them it's normal.
Hawaoni.
Whatever she says is right.
Wewe unakumbuka huyo mwanamke alichukuanga bwana wenyewe alafu akasema huyo bibi ni alkoholika.
Nani huyo?
Huyo nini president wao.
Alichukua nani?
Si pilot.
Oh yeah, yes. Ah, hiyo wa mwanamke yeyote anafanyanga.
Hadi
Tuko hapa hapa kwa nini? Hapa kwa kina za wote.
akakuja kuparade huyo mwanamke
Eh? Ah, hizo vitu happen, hizo za kuchukua mabwana za watu happen. Eh? Hizo ni normal.
na kuchukua
Hizo ni normal. Si hata ndio tuambie anatafuta bwana ya mtu apite naye. Hizo ni normal, I guess.
na kenye alifanyia D.
Gani? Eh. You can't shame the shameless. And then we are here getting worried and, like presenting her like a victim.
Lakini nakuambia kunaenda kuharibika huko mbeleni. Atakuwa anakuja akikula nyama vile anakulanga hivi.
Unajua Mikebe, I'll give an example. Kama mali tuseme Mwakio live yake nimeona caption JB Mwakio addresses JB, I do not open that clip. Why? Because I will get angry. Eh? But this is someone who brings, because those are the things that hurt me. Wewe unajua kinembe yako iko pale nje na ilikuhurt genuinely, but you keep on bringing it up. Mali inaongelelewa utoki hapo. Wewe mwenyewe hata ndio unailetaga. Wewe ndio unailetaga. We all know that this time she's doing this because she's coming back. Na ametafuta ile kitu yenye inafanya watu wako emotional, hiyo ndio anataka kukam nayo. And that is why you all are, like think that she's a victim. That is why mnaambia hata Big Daddy akiapologize, nothing will change. Ilitoka ikatoka. Na kama ni hiyo kuapologize, ashawahi apologize before ama hajawahi? Sisi tungejuaje kinembe iko Telegram kama si yeye kututuma? Endeni mkaone. Kuita watoto wake kuambia kinembe yake iko nje. Ai. Ama ni trauma, ako traumatized.
Mbona sioni comments?
Ziko wapi?
Hapa kwa nini yangu sina comments?
Oi, haki hizi dogi za Google. Sahii mtakuwa busy tena. Ngojea kidogo tu wawekee clip ingine hapo. Na ako na hiyo tabia ya kunini kuishia watu kifo. Mi kwanza ashainiita maiti by the way. Sasa maiti anapeana opinion the way she understands it.
Mama huyu mkufi nilimfanyianga nini? Huyu mama mkufi who looks like she died 100 years ago, alifufuka tu juu.
Huyu ndio mtu nataka tumhurumie ati sijui kinembe imetoka. Na hii kuishia watu nini?
Huyu mwana huyu mwana Siomba anauliza ati when, kwani ametoka wapi?
Nini hiyo?
Huyu ametoka Jupiter leo.
Huyu mkufi nilimfanyianga nini? Huyu mama mkufi who looks like she died 100 years ago, alifufuka tu juzi. Huyu mkufi nilimfanyianga nini? Huyu mama.
Karma. Hiyo ni karma.
Ama ako na fetish ya kifo by the way. Eh?
Hiyo ni karma.
Ngoja nilie kwa sababu kinembe yake ilitolewa na Big Daddy. Ngoja nilie.
Fuck the hell out of here. Mind your business. Nani anakupiga picha? Nani anakupiga picha? Wewe, vuta bangi yako pole pole kuo. Vuta bangi yako pole pole.
Anatukana street men wenye anapea food.
Unaharass nani? Mimi ni mjaka. Vuta bangi pole pole. Kuo. Kitu koda. Usicheze na mimi. Nani anampiga picha? Ninapeleka wapi? Picha yake inapeleka wapi? Itanisaidia na nini? Abro, nitang'oa meno zako. Yes. Au sokanye. Wewe konya kako. Vuta bangi pole pole. Abro, nitang'oa meno zako, unacheza na mimi. Unafikiri mimi ni mgeni hapa?
Mnasema tuzumu zimbi, si mwende huko ama endeni huko oye,
Mwende huko haki. Kwa nini mnakuaga hivi?
endeni huko muone live live.
Inamaanisha mmetoka huko, mbona mnakuja kukua huko? Bala muangalie direct.
Aki, endeni huko. I know.
Oh, hizo ni nini?
Sasa tumzumu kwa nini? Si mwende tu huko.
Hizo ni mboka zao. Kwani hamjui story it never changes? Hii story it never changes. Na si tu hizi vitu ndivyo wanafanya jamani. Ati amemfukuza amelala hapo nje. Yaani hiyo acting yote na amuoni. Hiyo hakuna mwanaume anaweza fanya hivi, ataamka juu ya ego yake aenda hata alale na watchman.
Guy, uongo. Alafu JB, hizo pesa zote walikuwa wamekuwa wakipata, hana hata boba aende kwa hoteli akalale.
Na sisi ni vitu si pesa zina kutumwa please.
Yaani watu wanatubeba ufala,
Wale watu wa nini?
wanatubebaje ufala?
Watu wa US umefika kwa nyumba. Time ndio hii. This is the time. Saini
Huyu naye ameuliza Kemi nini? You guys ndio mna block wangu alafu mnaingia inbox ya mtu kusema ati mwaliblokiwe.
Sasa huyu nimemfanyia nini jameni?
Ukiblokiwa utasema nini?
Ati?
Unaulizana na Kemi nini?
Sasa huyu nimemkosea nini? Nimemkosea nini jameni?
amesema nini?
Alafu
Acha kwanza ni mblock.
Nakwambia nimeanza kuona maumbu hapa.
akiblokiwa wanakuja inbox kusema watolewe. Mnakuanga na maneno. How do you have that energy?
Yaani amuoni wana act poa.
Hapa tuna catch up social media.
Unatoa wapi energy? Where do you get that energy? Na mkiblokiwa mnalialia huko inbox.
It's funny watu wanafikiria.
Ni Zoom Cindy.
It is funny watu wanafikiria amemfukuza na Cindy yako live na simu yake. Najua Cindy hakumbuki na akaunti yake.
Hiyo pesa yote wamepata JB, unataka kuniambia
Wakomboka yao jamani.
hiyo pesa yote wamepata, unataka kuniambia King Master hawezi pata hata 3000 ama 1500 kwa hoteli akalale? Saa hii ni saa 7:30 Kenya.
Ni kama wako na target fulani.
Kwani wanajenga mansion? Hizo pesa zote wamepata kutoka hiyo time walianza hii content.
Ni wewe.
We?
It's funny people think it's true amemfukuza. 15K ya nini?
Sasa niko naye kama unanisikia?
Hii ni kama series.
Niko poa. Wewe uko aje?
Mm.
Siharibia Mary jina. Yeye ndiye ameniambia mi ningejua hizo vitu wapi. Ningejua aje kwani tangu hizo siku zote mimi ningejua hizo ujinga. Kama yeye hakuniambia. Kwani mimi ni wazimu? Nishtuke tu na kitu for what? I'm not mad. I can't guess anybody.
Cindy, mumeanza aje? Ikafikia tu kwa Mary.
Si tulikuwa kwa birthday ya Peter. We had a good time. Tulikuwa tuna laugh.
Nimewaona.
Watu wananiambia nichukue Mwiti, hebu nimchukue dakika kidogo.
Sawa.
JB anamfukuza na bado anatumia simu yake kwa live.
Unaona, ni kama alikuwa amesahau hakuwa anajua kuna simu gani.
We,
They are actions.
alafu anajifanya vile amefura. We,
Yo, wanasema Cindy, wanasema ati unakuwa unafanyia nini King Master?
Imagine tulikuwa kwa birthday ya Peter Kioi. We had a good time.
Na si nilikuwa hapo saa hii.
We were laughing. Yeah, we were muting.
Yeah.
I was muting there.
Yeah.
Pilka hivi naona nani? King Master kaanza kuniambia tulikuwa tuna watch na Benta na nani na Samir.
Yeah.
Akasema mimi sipendi wasichana wadogo kama hawa na Benta. Nikamwambia hey babe, na Samir na nani na Sabrina.
Yeah.
Babe Sabrina si unamtamani.
Yeah.
Kimchezo akaniambia mimi nimeona wasichana warembo yenye siwezi tamani Sabrina. Nika scroll tena nikaona Trisha, nikamwambia babe, na hizi matako za Trisha hujai tamani. Kimchezo mchezo ati sijai tamani, hata mi nimeshadinyana.
Yeah.
Akaanza nishadinya wasichana hapa kwa TikTok yenye waezi niambia kitu. Nikamwambia hey babe, so niambie hata mmoja mwenye umefanya nini umedinya.
Yeah. Umedinya.
Ananiambia Mary Musyoka amedinya 8 months ago kwa sura yangu.
Na nikuulize na akajibu.
Si akajibu. Yeye ndiye ameniambia mwenyewe amedinya Mary Musyoka.
Mbona mwanaume ni fala aje? Yaani umemwingiza kwa hiyo trap. Umemwingiza kwa hiyo trap na akajibu. Hey. Mary Musyoka mgani? Huyo Mary Musyoka mwenye mwenye niliona.
Mmoja. Yaani my best friend.
Hakuna hapo, hakuna. Atasema ni mdinya lini?
Ati 8 months ago akitoka Qatar. Ati hiyo ni past.
Na wacha nikwambie Mary Musyoka naye ni ukweli. Bilita, huyo ni ukweli. Huyo naye ni ukweli.
Mwitiwa mjinga.
It is true. Acha nikwambie, unajua karibu aniteke nikiwa mlevi. Huyo Mary Musyoka. Unajua karibu aniteke nikiwa mlevi.
Yaani King Master hata haoni aibu.
Kama sikupiga nduru nikamwambia, nilimwambia turudi kwa cartoon. Alikuwa ananiteka nyara niende kwake.
Sasa sahii amelala kama mjinga kwa balcony hapa nje. Ndio
Umemfukuza kwa nje ya balcony.
si nimemfukuza.
Asa kunanyesha, anakubali kukaa hapo kwa baridi surely juu ya content.
Ai, Cindy.
Si ndio nakwambia?
Okay, kama ni mambo ya 8 months ago.
We JB, ai hawa hapana. Ona venye anajifanya ndio mumuhurumie.
Ai, Cindy.
Na kwani ako tuna viatu na nguo?
Na vile kunanyesha
Ako tuna viatu ana nguo.
Wamsha
ndio nashangaa amelala hapo na viatu. Kwa nini hakutoka na nguo? Si alalie nguo basi.
Cindy.
Kidogo kidogo mchangieni akalale kwa hoteli. Na bwana analala kwa mlango, siende huko chini, huko kwa nyasi,
Rent nyumba ya yanga TikTok tunakuchangia
huko kwa barabara. Asa haina big screen JB tuonyeshe.
kabla upate do. Kizu umemchangia 100K, hakuna 60K.
Sasa mbona anajifanya hivi?
But lakini
Nasema nini haina big screen tuweke video.
Mtu analala kwa ya
Nifanye?
Nasema hii haiwezangi big screen guys, so sikizeni tu audio.
no, Cindy mwamsha ingie.
Ili strike. Iko na bipolar hii account.
Mwamshe Cindy, mwamshe kwanza ingie.
Kwani angekaa
Hebu angalia settings zako.
Kiza 8 months ago mko mnajuana.
hapo ndiye analalia?
Aki nimeshindwa.
8 months ago pia wewe hamko mnajuana hata kama 8 months ago.
Guy.
Hamko mnajuana, hamko in a relationship.
Huyu mwanaume ni drama. Mbona ananilalia?
Ah, wewe acha kucheka cheka.
Mbona ananilalia kwa mlango?
Wewe sema mnatufanyia Afro cinema ndo mtupea za mnataka za rent.
Hata anacheka by the way.
Cheza match. Cha mambo. Cheza match moja hapo, sema ni za rent unatafuta. Mnatuletea hapo show. Mnatuletea show hapa nini?
Hakuna rent natafuta mimi.
Cheza match upate za rent ndio niondokee.
Siwezi tafuta rent na jina ya beshte yangu.
Cheza match upate za rent guys, giftini Cindy wapate za rent aingize bidii. Huyo aipiga check pigo la baridi. Hawa wanatupianga show hapa kila siku ndo watafute za rent. Leo ni tarehe 3. Guys, changieni Cindy, rent yako ni pesa ngapi? Guys, somebody send a lion.
22,000.
Somebody send Cindy a lion, guys. Tumalize hii story. Ah, guys, tumechoka na hii kisirani kila siku.
Oh, ndio jana alikuwa anamwambia apeane 11.
Hapa kuna watu wanatuchezea. Kama mtu amefukuzwa analala kwa balcony. Mnatuona matako yenu. Wewe, hakuna mtu amefukuzwa hapo bwana. Guys, tumieni Cindy gift.
Alipe rent tuendelee na maisha.
Hi Robai.
Hakuna Mary Musyoka ako hapo. Guys, hakuna story za Mary Musyoka ako hapo. Walipatana lini na Dolani? Walipatana lini? Ah, nyinyi hataki kutoka kutuletea kwa screen. Si mpewe kazi Citizen ya kwa.
20,000. Unadhani nalipa matako yako we Kongo?
Si mpatiwe kazi Citizen.
Kwani sio watu pata pesa daily wanaweza kosa rent kweli? Kuna watu wanapata do daily kama hawa.
Ah, mmetuchokesha akili juu beauty wa.
Hapa analala kwa mlango.
How much is you, right?
Mwitia na mnini? Mwitia na mwinject.
It is end month. Mmekaa vizuri midweek. Kitu mlichangiwa pesa midweek, mmeshinda vizuri
Mambo Gracie.
mpaka end month ikafika. Mid month mmeshinda vizuri until tarehe 3 imefika.
Hakuna mboka guys.
Until tarehe 3 ikafika.
Hakuna mboka niko. Achana na mwili.
Guys, hey.
Of course ni mboka.
They were okay the entire month until the third of until end month.
I don't know how to fake things. I'm saying I don't know how to fake things. My name is Cindy Baby.
Hey. Guys, that guys, that ajua huwezi fukuza nani?
Guys, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose.
Sasa nani ajua huwezi fukuza. Guys, everybody one
Hi, baby girl.
Hi Malkia, mambo.
One rose, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose,
guys, we gift Cindy, guys, no gift Cindy, guys. Guys, anything gift Cindy, guys, alipe rent.
one rose, one rose, one rose, one rose, one rose, one rose,
Arudishe nini? Arudishe nini?
one rose, one rose. Hi, Jonte.
Mwenzake ndani ya nyumba.
One rose, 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 one.
Hivi tu ndivyo wanacheza, hii wanacheza yao hii.
Wewe,
Oi, Big Daddy amefura. Aki si take break kutoka TikTok jamani.
kamera. My big daddy. Open the camera very fast.
Kwani lazima kila siku?
Today. But I have something to tell you.
Si huyu mtu alifanyiwa sijui walitoa ile sample akafanyiwa sijui ni biopsy.
Huh?
Hmm?
Here is very dark.
Yaani lazima akuje TikTok.
Turn the lights on. Very dark where?
Gosh.
There's no light here. And I'm in Nigeria.
Oh, you're in darkness and you want to come where there is light. So you want to come here and use my light. You're in darkness. You want to come here because there's light here. You want to come and enjoy my light here. Kaa huko mahali kuna giza, kwa hiyo giza yako peke yako.
We aki TikTok. Mtu ametoka ICU akaingia TikTok.
Kaeni kwa giza, guys. Like listen. This is what I'm going to tell people right now. These few days that I've been at the hospital, I swear to God, there are people that have shown me mercy. There are people that have shown me true friendship.
Woi, Bigi si upumzike. We
There is no excuse for not being there for your friend when they're sick. Call me lame, petty, whatever you want, but some of you
JB, mjamaa ameamka.
mgani
calling yourself somebody's friend, a friend is in a very bad
Kimasa
ameamka?
situation. Mpaka friend wako ameenda operation.
ameamka. Ai, ameona Ivani amemfungulia.
So I want them first of all to forgive them,
Si amechoka. Alikuwa anafikiria mtu atasema leta namba.
to give them a big shout out. Starting with Joy Joy,
Amefura macho.
Ameharibu.
Lady Monique,
Jamani, hata mtu atapona aje?
who else? Walikuwa wengi.
Mbona anacheza hivi na mwili yake?
Kuna Uchali tulikuwa naye jana. Steve Nice. Guys, Steve alini
Jicho karibu linafungana juu ya kufura.
Steve sent me a lion when he was in Kenya. And yesterday he take all the obligation to come and pick me up at the hospital and make sure I was dropped where I was going safely.
We TikTok.
Rich King.
Hey love. Hey guys, leo hakuna kucheza na live goal.
And funny thing, guys, funny thing, funny sweet thing.
Leo umekataa kabisa na coins.
Some of them that are in Europe and Canada even plan to send me flowers at the hospital. And they were not here. I didn't even call some of them to tell them I was sick.
No, no, LJM no, si Nyako amemtrigger.
They just saw my post on social media.
Ushaiona kama yuko live kweli hata siku moja?
And some of you are calling yourself, you call yourself somebody's friend.
Si anashindanga live, lakini sahi after this treatment I didn't expect him kukua kwa live.
And not even a simple text ya kuwish mtu quick recovery. Alafu bado wanakuja hapa kudandia live yangu kuchill hapa na mimi.
Sidhani ni Olundi.
Wacha hata mimi nianze kubehave kama mali safi. If you're not bringing value to each other, then we don't need each other. That is just the bottom line, guys. I think it's high time we see things the way they are.
Laki hawezi tulia.
It's people like me that are enabling hawa watu wako na roho mbaya na roho chafu kukaa in the midst. You can chagua maragwe kwa mahindi, toa maragwe kwa mahindi, toa mahindi kwa maragwe. Like back in a, you don't even have 24
JB, hii app ni cult.
true to you. I'm not saying but guys, mimi
Aki ni kaa cult.
Ni cult.
mnanijua mimi friends.
Mimi nitoke hosi kufanyiwa treatment kama hiyo, mtu amekaa sijui ni wiki ngapi.
You all have seen this. Umeshaona spirit yangu.
But huwezi niambia kuna, there's no excuse for you not even to call me when I'm sick.
Eh? We hauko serious?
Or you call yourself my friend.
Ati Big Daddy alienda kugift Pela.
There's no excuse for seeing me posting pictures in the theater room, in the ICU, and not being able to reach out.
Eh? Ama ni mabeste?
Unataka kulisha mkundu sasa nimeshatoka hospitali guys, siko hosi, nishatoka hosi. Niko home. Sasa hizi unataka kuja kuniambia pole hapa kama
Sidhani si yeye. Sidhani.
I don't you know what?
Huwezi gift mtu mwenye akujui.
Go back to your safe place. I don't need those type of fake people. Wajua vile Malisafi alikasirika, alikuwa na game. Mimi nakasirika because my life, guys, my life was between death. It was between life and death. There's a way, possibility that I would have not make it out of that surgery room. The only person would have bring up the news, I tell you the truth, the person that would have bring out the news would have not even been one of my family members.
JJ. JJ.
You get that statement? Guys, if anything would have gone wrong in that theater room, the person that would have bring news here to you guys would have been a total stranger who is just a friend, not a family member.
JJ.
Can you imagine how shocking that is? Can you imagine ama mabeshe ndio the people that were, some of them are the ones that were informing my family about my situation. Because mimi hata simu singetaka kushika, sikutaka hata kushika simu. Like the times that I could not even, I was through that pain. Yani watu walikuwa wananipigia nashindwa kushika simu because sasa ndakwambia nini?
But nani K walisema nini? Walisema hiyo procedure ni delicate.
Nauma yenye nauma nauma nauma. Ndaku explain the situation yangu vile naenda, hawa nitakwambia vile na
I think kwa kichwa ni delicate.
I think alidriliwa hapa, niliona malio bandage imewekwa.
A big thank you. Kama kuna mtu amenisupport huyo ni TikTok huyo amekaa. Thank you sana mazee. God may your pocket never run dry.
Lakini saa hizi si anafaa kuwa akikunywa supu.
Support.
Anafaa kuwa amepumzika Nikebe.
Anyway, me I'm just laughing.
That is exactly what I'm saying.
Na mimi unajua mimi naongeaga, I talk while throwing words like that, but I mean what I'm saying.
Alafu sasa kwa nini anatukelelesha?
Just know that
Haki.
we're moving to the future with carefulness. Friendship cannot just be friendship that is based on mouth. You have something, like you have an event, I always pop up. Guys, let us be stupid for a minute. As we're being stupid for a minute, let us also be realistic for a minute. Ni watu wangapi nimehostia birthday kwa hizi platform? Guys, how many people have I hosted their birthdays on this platform?
Hey, Big Daddy naye atakagi kumove on from
How many people have I sacrificed? Nikawapatia pesa yangu hapa wenye hata wakujua niko broke. Nikatumia 10K yangu, 5K yangu when they did not even know what my financial situation was. How many? How many times they want? But saa ngapi wanakuja hapa hata nimelewa na pia do bila hata watu kujua hiyo pesa nilitoa.
Aki Diana, 'cause it's not normal Aki. It's not normal. Mtu amefura mpaka macho. But ako hapa na ranti anafanya fanya kichwa yake hivi.
Those days that I was laid off work, and I still used to live in Florida. Guys, nilikuwa nakuja hapa online napeana kitu kama 10K, 5K, like every day nilipatiana 10K, 5K every day.
Hey.
Na saizi unajua sikuwa na job. Saizi niko na job, job yangu imeni lay off because of kukuwa na staffs wengi. Nilikuwa nafanya kazi maybe 2 days or 3 days a week. And I was not complaining. I was still coming here blessing people. That's what I'm saying. There's no excuse for not being there for your friends. So let me take this opportunity to thank my friends from Canada, to thank my friends when you're Europe, Cookie Heavens, Meet the One, Mrs.
Hey.
Rosso, Daisy Ayande, nani mwingine ako Europe kwa hiyo list. Let me take this opportunity to thank my friends that are in the US. Joy Joy, Steve Nice, Akina Okaro, Akina Kiki the Boss Queen, Akina Lady Monique. Maze, you guys are amazing people. Rich King, you guys are amazing people. Mine is just to say thank you. The solidarity that wengi wenu wamenionyesha imenipea more strength than the weakness zenye wengine wamenionyesha. And mimi Mungu aliniumba vi different. Mimi I appreciate the little that I see than the bigger that I don't see. That is just how my mind is always programmed. Hiyo mazee ni solidarity kali. Mazee watu walipanga These people formed themselves, wakajipanga, wakaninunulia flowers, wakapea Joy flowers niletee. Nilifeel like I felt the love. I felt it. I was just, these motherfuckers are real. I felt that love. You guys, I owe each and every one of you a lion as soon as I get back on my feet. You guys are amazing. Asanteni sana, nimewashukuru sana big time, big time, big.
Au si ni watu more than I mean more than 10 people, right?
And thank God mtu mmoja alinipigia simu leo, she knows herself, she's probably here watching. Akaniambia usikuje kupiga nduru TikTok. Sikupiga nduru. Unaona sijapiga nduru, nimeongea tu na Loto, sitaki pressure yangu ipande.
More than 10 people. Enye I think sahi Big Daddy his main focus ni kufika level 40.
Give me advice vizuri and take that into consideration. Thank you so much. Haya. Basi mnipatie lion moja alafu tuendelee na story. Mimi nimekuja story guys, nimekuja story time.
Haki ya Mungu jamaa.
Karo, hebu nitumie lion. I need one lion right now. Na si tafadhali ama nijitumie. Ona naomba lion na huyu anakujaga kuchila hapa ananitumia sijui hizi makonfeti. Ni
Huyo ana nini? Hey, Candid. Candid. Nani Miskara alirudi? Ulimuona? Uliona Miskara guy? Alirudi kuimba. Alirudi kuimba. Imagine. Yes, she was online na alikuwa na Zoom mahali kina Di walikuwa mahali tulikuwa.
JB alikuwa yuaimba
Eh. Alikuwa anaimba zile manipulation za Mungu. Yaani ngoma alikuwa anachezesha.
na akasema nini? Alikuwa wapi hizo siku zote?
Hiyo ni kelele gani? Hiyo ni kelele gani?
Hmm?
Kelele iko pande yako ama?
Mimi
Nani anang'orota?
Maybe ni fan, wacha ni mute.
Oh.
Nimefikiria ni lions zinatumwa.
Hata naenda kulala
Yaani hadi Mikebe akaamka akifikiria ni Lion ametumiwa.
naziba na mute, nawasikiza nikilala, nishaoga, nishatoa kila kitu, naenda kulala.
Mikebe umefikiria ati ametumiwa Lion.
Ni lions zinatumwa na sioni kwa screen na
Eh.
No, ni fan, ni fan.
Goja, JB, ati Miskara amerudi nini?
Yeah.
Amerudia another 1M.
Aya. Hauna habari.
Guy, haya.
Hauna habari.
Sijamuona kutoka ile siku
Alikuwa kwa live akicheza ile if you give ile song ya
ya Morgan.
ehe hiyo hiyo. Oh yeah. Na amelewa na ata drive, atajidrive.
Huyu unless achukue Uber. Vile zimeshika.
Umesema ni trauma response.
person who is always an active live when things are being said. Sasa kama saizi nafinywa mkundu moderator inafaa ana take care of people out there.
Hii yenyewe ile hii nini app ni kama cult.
Kwanza kwenye Twitter list ni refu na hata kuna wakujaga
Mtu anatoka hosi amefura macho lakini yako TikTok guy.
moderatorship is not there. Life is beautiful, mom. Let me remove them. Let me cut the long short list short. Na hizo ya kuja kuniuliza nimekutoa moderator kwa nini? I don't want that bullshit, guys. Ukitolewa moderator is because you're not an active moderator. It's as simple as such. You're never here when you're needed.
Moderator's job is actively active when host is live. You can't be a moderator where you're not. Anyway, so let's move on.
Aki si apumzike. Ii, hey. Mr. Kaki kuona scar guy. Huyu mwanaume anaonyeshana scar kwa live.
Heshima ya kwanza, heshima hapa
Guy.
ilikuwa deep, heshima ikupata kitu, akarudi huku kwa heshima ya huku hakupata kitu.
But why is he doing this? Kichwa yako ikusaidii wewe.
Then he decided to go here.
Guy.
And hapa tu hapa kuna shimo kubwa. This is where he went deep,
Ii. Na feel ni kama ni mimi nasikia pain.
na akapata hiyo kitu ni ngumu.
Ndiyo nini hiyo scar ni kubwa, mlikuwa mnasemaje nyinyi?
Guess what? He make a quick decision deciding to do what?
Ati kitu nini?
A surgery instead of a biopsy. So instead of biopsy, akakata hapa yote,
Unajua amekatwa hivi.
akapeko hiyo. Wajaluo tunasema peko. Mtu atranslate kupeko ni kufanya nini na Kiswahili?
Aki, wacha tu nigeuze hivi amalize kwanza. It's very annoying. Gosh. Aki, kwa nini anafanya hivi? Na amejaa kwa bloggers mpaka yani amejaa huko guy.
Hey, just dumb as dummy.
Kwani yeye ndiye wa kwanza kunini kugonjeka?
Akapanua hivi kukata.
Watu wanagonjekaga. You can't parade everything here.
Na vile kichwa ya demi na imemira hivi.
Sympathy how? This is beyond sympathy Aki.
Na vile kichwa ya demi imemira hivi alafu na peko. Akapeko hivi, akachomoa hiyo kitu. Ni kama zile vitu zinashikana. Unaona vile masikio zetu zilikuwa zinatolewa na zile vitu za kushona manguo kitambo. Akatoa hiyo kitu.
12 hours.
Wenye wanasema ni cancer ilipimwa, those things, the illusions that were removed on my head zilipelekwa kwa lab, ikapimwa, ikapatikana ni cancer. It wasn't something alarming and it was not cancer. He said apparently the immune system in my body was strong enough to be able to fight that thing that was there. So vile ilikuwa hapa ilikuwa tu ni kitu imekufa. It wasn't anything that would have hurt me in the future or whatever. Okay? So that is why he did a surgery instead of biopsy.
Kisikuwa nataka kucheka mpaka nikaona Diana amecheka.
Are we together now? Sasa usiende huko kutranslate vitu zako.
Unajua mshua nani Victoria jui ni mgonjwa wapi?
So there was need ya kuitoa. Are we together? So that is how the problem was solved. So nangoja kichwa yangu ioze, sijui mtakaa side gani mkingoja ioze.
Mi sikuwa nicheke, pole.
Because kenye ingefanya kichwa ioze ilishatolewa. Are we together? Wewe mimi nakublock kila mahali. Mimi sitaki stress. Guys, I just don't want anything that is stressing me. Hata hizi stories za huyu nimeongelelea saizi, I was not planning on replying to her.
Si mimi peke yangu kumbe nimecheka.
But the disrespect is not something I can take. Me, I get fed up real
Hai Ela, mambo.
very quick and I'm tired.
Diana, ni nini hiyo inaweza kuwa walitoa kwa kichwa? 'Cause anasema ati instead of kumfanyia biopsy walimkata hapa, wakatoa sijui kitu ingine hapo.
Mimi saizi usilete hapa ile tunafanya tu ni hivi, unaenda pale na kuonyesha block and I don't talk about you and you don't talk about me and it's done. It's as simple as such. I want to live
Maybe tumor.
a freeway life. Sitaki kelele na mtu. Just want to deal with my own issue.
Hai woye JB aki hachoki woye siende alale.
Ameonyesha watu scar mara sijui huku ya huku inakaa vibaya guy.
We
Right?
Hebu imagine kama ni dem ameenda hosi alafu akaekwa hizo stitches huko.
So like I said, I hapa inbox ya niambie TikTok kitu moja.
we
This is oh, cancerous.
One thing that I've also learned in this app.
Oh, yani kuna kwanga na cyst kwa kichwa.
Hii app kuna
Sijawahi jua. I thought ni kwa tumbo tu.
watu wa vifua na uongo na ukora mingi. People will come here penye watu wako wengi.
Ah, they are non-cancerous.
Akwambie vile, oh, if you need anything call me, if you need this and that, don't worry.
Ah. Sikuwa najua kuna kuwaga nazo.
Guys, those are the people that you should not even try to reach out to.
What causes them, nini, Queen Daisy?
Like I want you guys to learn from this. This is a statement.
High sparkling. What causes them?
Hao watu watakuja kukwambia, oh, please, if you need me, if you need anything nipigie.
Hizo macyst.
Those are the people you should not even look to. Usiwatafute. Hao ndio watu wa mwisho. Those are the last people you should look for.
Ni nini uzicause?
If life is throwing you to the corner.
Cyst.
Whoever wants to support you in every aspect, in every situation, they will never tell you such thing.
High sparkling. Or growth kwa tissues.
Mtu amekuona going through that pain, going through what you're going through.
Okay.
Why do they still need you to call them if you need something? Is it that not situation that you're in enough to be able to see that this mguu msee ana go through?
I thought inakuwaga tu kwa tumbo.
Ni kama uende uambie mtu mgonjwa ako yani mtu analala njaa, ati ukilala njaa siku 2 ndio niitie unipigie nikutumie chakula.
Tissue growth.
I mean, like, guys, it's not an obligation.
And lymphatic.
I'm just speaking out of my experience. Guys, I've been there for these people. Like, I've been there for so many people, so many different occasions. Hata Kiturambi hapa tumeenda tumechangia.
Ah, amefanyiwa hivi across kwa forehead.
Mimi first of all, hizi mazungumzo zenye walikuwa nazo, I'm glad saizi hiyo story.
Hai.
Pia injury inaweza cost nini cyst pia.
Na vile anaongea non-stop, guys.
Because first of all, hapa US ndio place unaweza tibiwa no matter what you're going through.
Si sahii anafaa kuwa anapumzika. Mikebe umesema anafaa kuwa kona hii kikombe ya pili.
Nashangaa cheki.
Hata kama una insurance. Guys, hata
Akunywe supu,
No,
when you
apumzike, alale.
una this and that, they will never send you home kama una pesa ya kutibiwa.
make sure it's not cancer tumor. Amesema it wasn't cancerous.
They will take care of you. They will make sure you're taken care of. After wamemalizana na wewe, tutaanza kutafuta na mabills baadaye. But the first priority will be making sure they stabilize your life.
Yeah, ni surgery.
Hizi mnazunguka nazo left, right
He's preparing us with the bill.
na hapa. But I'm glad we have streets there that is giving me an eye opener to the type of people.
Lakini si walishasema walisha spread awareness about your story ya bill. Unatumiwa mabarua unini? Yaani anasonga karibu ndio watu waone venye macho imefura.
Very, very, I've learned my hard way.
Eh.
I'm just thanking some of you who have showed up when I needed them the most.
Sasa unajua anataka kuweka wenye hawakuwa in that guilty corner ndio amtumie pesa.
Kwa sababu amemention few nini names, eh?
That's the best man. Those who showed up when I needed them. Hao wenye walikuja kulia bila hata kuuliza kama tukuje, asanteni sana. Nimeshukuru mazee. You just don't know, but mmenipeleka miles away from my reasoning capacity as a man. Wewe unafaa kudedi, I swear. So kuja uniue. Hebu kwanza nikupandishe hapa juu niue. Nani?
Nani amenotice kumeanza kukuwa na some very careless comments everywhere?
Panda hapa juu kama panda hapa juu kama uko na nini. Bring yourself up here kama uko na hiyo.
Ni watu wa Olundi,
Nakwambia maumbo haki wamerudi.
maumbo zimeamka.
Panda hapa juu. Kama unajiita hivyo mwanamke, si
Uzuri hawafikagi hapa. Hapa hata akiniambia mea nywele peke yake
Yaani
nimekutumia invite, hebu panda hapa juu.
anakuwaga ameokotwa juu juu.
Kama wewe ni mwanamke uko na matiti.
niwaulize, mtu akiwa hosi, si unakujanga kuonwa na watu wenyu? Familia yako kama iko in order, yake haiko in order. Tuliona Mama Lidi alikuja kumuona. What else do you need? Utashinda hapa ukitupigia makelele, sisi wenyu.
Nataka kuja pande hapa juu kama yeye ni mwanamke, akuja niambie hivyo in my face.
Ya hii Big Daddy, acha kubebesha watu mzigo zenye si zao. Ukigonjeka we kaa na familia yako. Sa Musai angetoka Minnesota akuja kuone huko Washington.
Unajua na imagine ati mtu anaenda kumwona Hosia anamwambia nichukue video vile wananisukuma hivi, nichukue video ya TikTok. Gosh. Anafanya content na ugonjwa.
Na ameblock juu ya nini sasa?
Tena anything to do with the brain anafaa pumzike yani.
Mtu akiblock unajua namba ya mwingine, so she's not even here.
Ako swollen njia. Oh, Kora ni citizen.
Msiseme back to sender, guys. Mimi na nyinyi pia mnakuwa so intensive.
Wow. Eh, na vile yule mwanaume alimwangaisha, mimi nilikuwa naona atamuua.
Well, those people that are social media, you bring them up. Unamwambia kuja kuambia kwa uso yako.
Yule mwanaume alikuwa ananikalia psycho.
Anybody that fears you, that does not fear you, they tell you things in your face. Asikuwe keyboard warrior.
Ala.
Sikutaka kumblock Lena, nilikuwa nataka kuja niambie hapa juu kwa comment, akuja hapa juu, nimlete hapa juu aniambie kwa uso yangu. I wanted her to come here and say it on my face.
Kora hajakaa sana tena US by the way.
There's that say that says if you can't say it in my face, then don't say it on my back.
Ama kukuwa citizen US ni rahisi, si hata Yeko pia ni citizen.
Ama hata sijapata.
Niliona alipost.
Penda ameanguka kwa live ya.
Na Yeko hakuenda kitambo.
Ameanguka kwa live ya Shakahola.
Yes, Candy Daki. Imagine badala alale. Gosh. Ana strain himself, guy.
I'm feeling better, I'm feeling well. Better tuna pain.
Na mlisema ako kwa lodge.
Niko tuna pain na nini? Niko na pain na hizi zimefura kidogo.
But hizo niliambiwa ni normal. Hizo si ukishaona hapo juu lazima zifure kwanza, zitakuwa poa. Thank you, Raf Mule. Hizo niliambiwa ni normal. I just need to put ice cubes in. Zirudi chini.
We.
Just need a cube.
Hata ukimwangalia unaona una feel hiyo pain on his behalf.
They'll be fine. Aziumi nauma ni hapo juu.
Ati JB kina Zoom, mkiona mtu mwenye anaitwa mama yake boys
JB anaanza kuzoom. JB ni zoom tu. Kwani JB ameanza kunizoom leo?
mnini, mkikiona hapa mkinini, mkiblock
Kizumia mimi ni mtu niko na vitu zenye wanataka kusikia. Let them zoom.
anapeleka ugomvi huko.
It's okay. Cha ajipatie shughuli. Geoffrey,
Niache kababa.
umeamka?
Eh,
Ama hujalala leo? Pengine hatujalala.
kwani umeenda? Sio, hebu nifungie hapo.
Imagine kaa kuzoom ni makosa.
Nifungie.
Uko kwa Shiro?
Eh, si mimi tulihama tukaamua kukaa
Oh, US. Ah.
Shiro waga Shiro waga Gasha.
Wagarigasa Wagasura.
Yeah, Shiro si anakupendaga wewe.
Ah, huyo ndio demu mwenye apenda kusikiliza udaku. That's why nampendanga Big.
Yeah, Shiro anaga story mingi. Shiro ni mtu wake. She's her own person.
Yeye ako tu kwa content yake, ako kwa maisha yake. Hata hao mabeste wote tunakuanga, huyo ndio demu hawezi kosa, na wewe utamkasirikia, but baadaye wewe ndio utaenda kumtafuta.
Ako tu kwa dunia yake. Yeah, Shiro anaga nini? Anaga story mob.
Bidadi jamani, mimi unanitumia gift jamani, na umefura hivyo.
Did you get this? Beryl, what do you mean? Did I get what?
But Big uko poa,
Niko poa, niko poa Geoffrey. Sasa nimetoka hosi, niko home. Huwezi achiliwa hosi kama nini?
na wewe si uko na nguvu,
Huwezi achiliwa hospitali utoke kama hauko poa.
eh, utakuwa sawa. Unajua hii sasa ni ile dalili ya kwanza unapona, ukifura hivyo hiyo ni kupona.
Ndio zinapona.
Big Daddy ni aje?
Eh.
Poa poa, mambo.
Poa sana. Nakuuliza walikupatia diuretics
What is diuretics?
to reduce the swelling on the face and whatever part of the body.
No, they just gave me medication that was written on my, the one that was being given at the hospital.
Okay, but umesema iumi.
Haiumi, ni hiyo tu kufura na unajua unasikia ile heaviness because imeshona.
Halafu unapata vimama vingine vinafurahia mtu akiwa mgonjwa.
Oi, aki ya watu ni wachokozi. Natumia jargon sasa auoro.
What is the diagnosis?
Block you staki story mob.
Hebu tumie kwanza Simba before uende.
Are you kidding me?
Hiyo kuja lazima tuta.
Alitolewa something, alifanyiwa surgery akatolewa some tumor, but
Nakutumia kitu lakini si Simba. Hebu ni block.
Hiyo niliprotect, sawa.
non-cancerous.
Thank you though.
Florence, that is for you.
Thank you in advance.
I like mimi wenye umesema ati oh, watu wenye oh, mimi hata hukusema ati Kamau and Karo.
Nilisema ulinipigia simu na wewe.
Oh, Crepes, inaitwa hivyo, I don't
Tena nataka ni
Sasa Lion, Lion utapiwe we.
even know, walai.
I know my lanes now.
Mi unajua Bigi, nakupenda because wewe uchukuliani vitu zangu serious.
We sitaifanya utakuwa nakaa sideways.
Wewe hata nakutusigi alafu nakaa.
Kama utakuwa tunakaa sideways. Thank you.
But yaka kamama kamekuja rasa, just mark my words, wacha nirudi vizuri. Nitakaburi mpaka katajirusa kwa upstairs, just wait. Nitakaburi mpaka katafukuzwa hapo pale kameenda.
Hi, my hubby. Hi, Zidadi.
Usishauti sana for now Big, just wait.
Atakutumia barua Geoffrey.
Zidadi. Zidadi, sitipeta tukiwa mabeshte, guy.
Sasa mimi kanitumie Big. Big, mimi unanichezea kuuliza watu wote jamani, hakuna mtu anaweza kuweka mahali.
Hmm? Guy, si mimi na wewe.
Nani?
Ako nitakaburi mpaka sasa. Sasa hii ndio kameanzisha vita. Wacha uone. Katajirusa hiyo jikoni upstairs.
Hajaanzisha vita Geoffrey. Anataka tu njia ya kurudi huko.
Lakini nani Geoffrey anakuwaga na careless
Unajua Nyako anapenda.
Anatakaje akurudi sasa na sisi ni nani?
mouth.
Amjui vile Nyako anapata. Simu niulize nini ilikuwa kwa hiyo.
Nitahakikisha tena ameambiwa amishe hizi vitu kwa hii
Ilikuwa kwa hiyo.
Geoffrey is so loose. Hata sijui ni nini watu wanaonanga afani kwake.
kurudi Ujerumani. Sasa ni kumuburi huyo Mturukai amfukuze kwa ile nyumba tena.
Ati atambuli mpaka ajirushe kutoka kwa ghorofa.
Geoffrey ana makingi watu waone Germany ni kaa village in Mesopotamia, sijui wapi, Kosovo.
We tulia. Sasa hii kitu na brand mpaka watu wataniona mimi ni nyoka, shetani mkubwa. Ile tu nimetulia kidogo, nataka kumalizana vitu zangu mbili tatu. Kama nirudishe hiyo ni ya host. Nini ya
Hiyo ni kidogo achia Geoffrey kule. Na pia ni ya host.
nirudishe nini? Hapo umenitumia.
Hii ni ya Geoffrey. Awachana na Geoffrey.
Amenitumia mali gani?
Na ametumia nini? Inaitwaje? Hiyo Moonlight ya 500.
Ya pio koma, hii ni kitu gani unakuja kunitumia mimi celebrity mkubwa kwenda kabisa. Hapo hiyo si lion zote ulitumianga nani by the way?
Unyamaza mimi nikiongea.
Unajua hiyo si ni sasa leo sitaki kushout by the way.
Ongea kwa sauti Muli atakusikia.
Usishout kwa wenyewe.
Sasa tunasikiza nini hapa?
Mimi naongea.
Ndio maana uliendanga kwa Mkisii ukafukuzwa because ya tabia mbaya.
Na wazimu wewe. Watu wote wanawasaidia watu labda ni kwa BC. Umbwa.
Wakisii walikuwa SK baba uko ngaina kwa ngaina baba kuru
Ujagi hapa.
SK kwa ngaina mpaka na harusi.
Mbona tukujengea nyumba wewe gasia.
Ah, wewe wachana na mimi ndio mimi na wewe.
Wewe kulufiribi. Ngoja. Ngoja ngoja kwa maana big quick recovery.
Unajua huyu ni mrefi leo.
Ah, ngoja. Ati mimi mlevi.
Mimi sikuja niache kunywa by the way.
Alisema aliacha pombe Geoffrey.
Mrefi mzee huyu anakunywa.
Kitambo. No, sikunywagi Geoffrey by the way.
Alisema aliacha pombe kabisa.
Niacha pombe kabisa.
Huyu ako mrefi bigi, si mimi najua huyu.
Unajua aje? Nikutumia picha za kinyume nyume.
Nionyeshane.
Unajua nimegundua siku hizi unafungisha akaunti za wenyewe juu ya hiyo upuzi. Fungua live yako onesha.
Ah, mimi nafungua ndio akaunti zote.
Tulia wewe mkurukurimbi. Geoffrey hakuna kitu zaniambia wewe. Hapo ngoja nikwambie Geoffrey. Ah, Bigi. Ngoja nikwambie kitu. Wajua wewe Bigi, the problem you made na nilisema nitakusomea. Unaregeshaga watu kwa market. Sijui kwa nini ulikuwa unaregesha hizo nini, una address comment section. Wakisema ni karma, sema let it be.
Feedback. Yeah.
Wache ni kule. Kwani wewe Bigi ukikufa, wewe ndio kwa wa kwanza kukufa.
Mimi sijakuwa bullied in a long
Shida iko wapi?
I've been minding my
Lakini ndio Bigi sasa hivi una akili wewe. Hebu ngoja nitoke hapo kwa hii basi. Kwani mimi
By the way, Bigi ukirudishia mtu hapo ndio unampea aka mama usikape content.
mbele tukwambie hivi, Bigi wewe ndio unanitafutia maneno. Hata hii kitu ingekuja. Watu wataka kurudi, wako na mchango tarehe 5.
No, wako na mchango.
Sikudanganyi. Wataka sympathy.
That is what we were saying, Diana.
Wanataka kudanganya.
Sasa nani?
Tarehe 5 kuna
That is exactly what we
Rafael Muli.
mchango. Sasa
were saying.
Rafael Muli tarehe 5 hata mimi niko na mchango.
hiyo siku
Hiyo siku, hiyo time niko na mchango ya nyumba kabisa.
twenalo. Twenalo.
Mchango ni nini?
Tutachanga hapa kushangae. Lakini Bigi wewe unaga akili.
Hakuna mtu atakachangia atakatafuta timbati.
Sasa Muli, mimi nimetoka mochari. Nimetoka mochari karibu na ward, napata nikiongelelewa. Mbona nisiongee na nilikuwa
Hapana, hapo ungelenga.
Mlengo huo mpengo.
Muli, unatoka mochari wewe karibu umetoka kwa umeponea kwa kifo, unapata mtu akikuongelelea, akikwambia vitu zenye mali Mungu amekutoa.
Ungelenga. Nikuulize aje Bigi?
Mm?
Hiyo siku mlikuwa mkinyonga, mlikuwa mmeambiana watoto wako ndani, family iko ndani. Hapana, si ndio?
Definitely.
Na mimi ile wakati watu waliulizaje? Nikauliza mbona mimi wakati nilianikwa sisikii mtu akisema, na mbona mimi sikuanika na niko na vinembe zinakaa mbaya kushinda za Nyako, lakini siwezi.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu gani? Mimi sitaki ufasi watu waje kunigeuzia story, waanze kuniambia walilania watoto na watu wangu hawajui.
Amelewa na anasema aliacha pombe.
Bigi, problem yako iletaga watoto wako hapa ndani. So wewe Ile kitu nakwambia ni kitu moja. Ungeongea kuhusu hiyo kitu au ungelenga.
Na Muli kama singemjibu angejua. Kama angekuwa hana haja na mimi angejibu, ange respond to majibu yangu. Inamaanisha pia alikuwa anataka nimjibu.
So anakupenda.
Of course, yeah, ajui tu vile arudi. Unajua vile anajua vile Bigdaddy alikuwa anamfanyia mamchango za nini za hela kubwa kubwa. Thank you, thank you pia.
Lakini hebu nikuulize Bigi, na mbona ulimwanika by the way?
Muli hiyo kampu ungeenda bila chochote. Wewe nyinyi unajua mnapiga tunduru hapa video kampu iko.
Mbona ulimwanika by the way?
Nimemwanika wapi?
Nasema wewe mbona usemagi, mbona laana ikufuate peke yako? Mbona usemagi hao mama ulituwatumia?
Sema mama ali make now peace. Mimi ndo nikabaki mimi ndio mbaya. Wenye alinikana ati walisamehewa wote.
Mbona amesema leo, amesema nimesikia leo kwa recording akasema na watoto wako wote. Would you like hao watoto wako wadragiwe kwa vitu hakuna?
Muli. Yeah, ndio we know yes, si Mungu. Kitu binadamu anaweza sema chochote anataka, but Mungu has the last say. So I don't care what she says. I just wanted to her to know nimemjibu.
Exactly.
Nasikia yes, si Mungu aseme amenilaani nikufe wapi nini ifanyike. That one I don't give a fuck about. But the fact that she addressed me, she wanted me to respond.
Lakini unaona vile Aloshi amesimama wewe?
Alisikia nini yangu.
Umeona vile Aloshi amesimama wewe? What?
Sisikizage Aloch wechi Aloch driver.
No. Aloshi amesimama na ukweli kabisa, amesema we usiinclude watoto wangu hapo ndani. What? Why?
Sasa unasikia vile yeye mwenyewe alikuwa amesema ati tulienda kumtongoza mimi na mabibi zangu wote wawili. Like ni kama wakina Luoch pia walienda kunisaidia kumtongoza.
Lakini wewe na wewe mbona usemagi ni nani ulipatia siri akatoboa?
Muli, hiyo story nilishazika. Kama ingekuwa hiyo story yao jana
Nasi alisemanga ni nani?
Nani?
kuniandama, mimi hata singekuwa nafikiria.
Nani? Niambie Bigi, kuja kwa tendo niambie kia Mungu.
Huyu mwanamke hata simuongeleleagi. Huyo mwanamke Muli hata siku hizi huku TikTok vile alikuwa anaongelelewa kitambo, ukifungua live ni yeye, ni yeye, hizo ziliisha. Things have really changed. Mimi niliamka tunaenda kuona Cindy na King Master kama wako pale wanapika wanafanya vitu zao. Nobody talks about her again.
Unasema Alisha.
Wewe niambie ukweli, unasikiza siku hizi mabloga wakimdiscuss?
Si Alisha kama kabisa ni kama nini ya kabisa.
Ni wapi ulipita mwisho ukaona kama ameongelelewa? Kama si mimi kumpatia hiyo nyota ya jana kuniongelelea.
Alisemanga Kemi.
People don't talk about her, not because maybe alisahaulika or whatever. Like nobody, watu waliachana tu na yeye, nobody talks about her anymore.
Alisemanga.
That is just the bottom line, the truth. Hakuna mtu anamwongeleleaga.
Lakini amesema usafe kabisa mpaka ukufe kabisa wewe.
Yeye si Mungu Muli bana.
We?
Mimi
Hiyo sio Mungu, huyo ni mtu wa kuongea.
watu walinikas wenye wote walikufa siku hizi wote walikufa bado niko uhai.
Au kamama kamesafa kamesafa.
Wenye walinikas, those who wished me bad.
Si yeye alikuwa amebeba na mashini kwa mikono yao. Ah, watu unaombea mtu na mimi unabeba mashini.
Lakini wanawake hapa nao pia ni wasaliti wewe. Wewe nilikuwa nasikia vile wanakucrucify hapo. We?
Ah, nilikwambia ni wanafiki. How you deal with them when you're with them.
What? Hata nimeogopa.
Tuambie unafiki ni
Anyway, fanya hivi. Akikuroga Kijaluo, enda uroge Kijaluo, sawa?
Two time, exactly.
Enda na mganga wake amechelewa. Hizo miaka zote alikuwa anafanya nini? Anangoja kuniroga lini? Si hapa kwa Tera ndiye angefanya maajabu nisiamke.
Lakini Bigi nikuuliza aje?
Hmm?
Mlikuwa in love, si?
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 Ni nini mbaya?
Hmm?
I think
So, unless vinywaji, ni zile niko nimechanganyikiwa nikasema
oh. Muli ni mchokozi
Kama ulivuta bana.
mbona hii story imevuka saa hizi wakati kuna mchango tarehe 5?
of course. Na hapo ndio mimi nilikuwa natofautiana na D.
Bigi,
Uliza
Kila mtu anajua kwa nini story imekuja saa hii.
story imelipuka saa hizi pia.
mbona walipua saa hizi kuna mchango?
Mimi nilimsikia jana ameanza stori za Masaki, nikajua basi huyu anatafuta kitu yenye itampea relevance, na ye huenda for the bad things,
Hizo miaka zote. Nobody has been talking about this thing. Mazee hii story hata watu walisahau. Like we moved on literally. Niliona vile nilisema jana. Nilisema mbona watu wanashinda wakipiga nduru na story moja. Watu walishasahau hii story.
for the extreme ones, eh?
Tulihama huko.
So watu wanasema wamemsamaha,
Hiyo haitawahi fanyika. Uchukue watoto wangu na mama zao uingize kwa hiyo tundu, mimi uniingize huko na kuniambia kichwa yangu mahali imefanyiwa operation ioze, nikuje bado nikuombe msamaha na wazimu. Unataka watu waje huyu.
lakini nyinyi mlikuwa mjachukiana hivyo.
Hiyo tu yenyewe ameamua kuibeba huko mahali ameibeba. Sasa wacha tuibebe hivyo. Hata mimi najua mahali namtafuta, nikimpata mahali namkanyaga na gari. Si amesema mmoja nikanyage na lori.
Nani huyo?
Good night, Total.
Amesema mmoja nikanyage na lori.
Hata mi niko karibu kulala.
Wewe Omote kumbe alikuwa jeshi wewe.
Nimetumia.
Nilimwangalia kia Mungu yote alikuwa ni sabi ni bwana veteran.
Na ni wazimu. Kwani unajua mmoja alikuwa nini? Alikuwa jana.
No, alikuwa jeshi anajua anaitwa Joshua.
Mmoja amekuwa veteran, unajua?
Ayo, Omote ni veteran.
Najua tangu sasa na yeye.
Sasa unaona basi pia hujui watu huku. Unafikiria unawajua na kumbe wajui. Mmoja amekuwa veteran.
So nikuuliza aje? So utaomba msamaha?
Oh, he is even now.
Haitawahi fanyika. Hata kama ningekuwa na hiyo nafasi ya kutaka niombe msamaha kwa Ronaldo, umeshachukua watoto wangu wenye hawajui ni nini inaendelea, ukachukua mabibi mama zao ukaingiza kwa hiyo shimo, ukasema mahali nimefanyiwa operation ioze nikufe.
Ala? Sai currently, si nini, si driver.
Amejua watu wangapi wamekaa hospitali na mimi wakilia wakiniombea nipone, penye mimi hata sikuwa najua naombewa.
Oh yeah, he served. Ah, okay.
Pole pole sana Bigi.
No strangers were crying with me, they were praying.
He was discharged honorably, honorably, eh?
And I'm coming to visit you, bro. Naomba probation officer wangu alitoa minyororo nikuja hapo nikuvisit.
Mimi msamaha maybe mtaona kwa ndoto. Mimi nifungue mdomo yangu haiwezi fanyika.
Ameshatoa hiyo nini?
Sasa in fact ukiitwa sasa ndio niko times two.
Oh, he left honorably.
Tukipatana mahali tugongane na malori sisi wote.
Mm. Ameshatoa ile hood.
Lakini anawe hata ni hatari.
Aki huyu anapenda attention, I swear.
Ulikuwa na date president. What?
Gosh. Then you can't cover that scar. Ah.
Ukafungua mpaka ukafungua suruali ya Puma. What?
Sikia muli.
Acha kwanza kuleta story mzee.
Geoffrey, ongea wewe, tuende nalo.
Sikia muli. We?
Geoffrey,
Nataka kutafuta maneno aje hilo.
acha nikutafutie maneno wewe. Utaraza mpaka uive wewe. Mimi mwezi roga mimi mjaluo. Ehe. Yaani utaongoza president mpaka umtoa suruali. Ehe.
We? We?
Sasa mimi sikumtoa. Sasa unatoaje mtu kwa kamera?
We?
Kwa kamera kama mtu anajitoa.
Alijitoa mwenyewe.
Kwani nilikuwa hiyo side nyingine? Thank you.
Wait, wait.
Kuambia guy.
Nikome. Acha kutafuta maneno tafadhali.
Mtoto wa malaya mimi. Wacha nicheke. Mtoto wa malaya. Ehe.
Onesmus pia anachukua kichwa mbaya, msimind. Pia ni vyetu express.
Onesmus amejiita mtoto wa malaya.
Ah, sio toa malaya tujaligi. Ehe.
Guy.
Ukamwa alafu akatoa mwenyewe.
Hii ni pombe gani?
Piga anasema kusema mtu atoe alitoa mwenyewe Puma. Ehe.
Sikuambia mtu. Mtu ana vile nakaa ni kama nilipigwa na mob justice. Na bado nawishiwa ni kufe. Kidonda ioze. Kidonda ioze hadi isipone. Nadhani
Geoffrey, usiniachie ngori peke yangu. Wewe tuende kwa msalaba mimi na wewe. Ehe. Geoffrey ako wapi?
mimi mwenye alinilani alishakufa before hata akingoja yeye mwenyewe alinitangulia kukufa.
Akimaji namwangalia na feel hiyo pain na si mimi.
Unajua na damu zingine zenye ukilani wewe mwenyewe ndo unakufa before sisi tukufe. Sisi wenye unatakia vifo. Hmm? What happened to your face? Oh my God, wewe you're so late. Kama unashinda ukiuliza, enda kwa my videos, you will see what happened to my face.
Haki vile nilikuwa nangojea chai ya Okaro, haki Diana. Enyewe leo umetu.
Unaona nilikuwa nasema wakiwa akatuambia leo hata wewe ulikuwa umetia mapaja. Nilikuwa hapo juu.
Makio ni mtu wa kuniamini. Makio alishare hiyo live na mimi nikasema mimi siendi kudiscuss vitu. Sipandi live ya mtu kwenda kuexplain such things. I would never do that nonsense.
No, alisema wewe ulikuwa umetia.
Mm?
Alikupatia evidence, mimi ilikuwa tu ni words of mouth.
No, alisema alikuwa ule time ule kitakurash. Akasema ati pia mimi ni flower girl wako ulinionyesha matako. Sasa nikashangaa la
Those are people that will pick any story to ride with it.
brother.
Mm.
Nakwambia hakuna laana isipokuwa ya mzazi na watu wa damu yako. Hizi zingine kelele tupu. Munipende msinipende. Hakuna mahali ati juu mtu amekuwa mgonjwa ati sijui wewe ulifukuzwa kwa nyumba ukaenda ukaishi sijui kwa vijiji. Hakuna laana. Who are you? Fakada. Laana ni wewe mwenyewe umebeba na ulimi yako na matendo yako. Hakuna laana ambayo utaletea mtu mwingine. Deal with our shit.
Thank you.
Thank you.
Kwa nini ana shout?
Thank you, very important.
Nakwambia hakuna gala mimi ati mtu alilani apart from my mama and my grandma
Inafaa mwambie watu, inafaa Muli inafaa mwambie watu kweli. Somebody that does not come from your clan, kwa sisi kama Wajaluo, somebody that does not come from my clan, hata afanye nini aifanyie nini, laana yake it's something that cannot affect me.
can never.
That is something that is there theoretically. Wajaluo wenye wako hapa wanaweza confirm that to me. Anybody that is not from my clan, you don't come from my family. Hata unifanyie nini kidunia ati sijui mara laana, those things will never follow me. That is just a basic no, common knowledge. Somebody is asking, why am I what? Kwanza ngoja nikutafute. Why are you scared?
Usiwa block.
Niko scared juu ya na kublock, kwanza ni block kwanza hii mkundu yako.
Wacha
Pink Partners, wewe mkundu yako imeblokiwa utaikuja kwa live tena. Bye.
Bigi, wacha kwambia kitu kimoja. Bigi, nakwambia hakuna kitu laana mtu anaweza kulaani ni mama yako, Mungu, baba yako na watu wa damu yako. Watu wengi takataka za mitandao hata hujaiziona. Never. Na huwezi kufa kwa sababu ya watu. Mungu will always take you when he wants. Like because yeye ndo alikutaka. Tusidanganyane.
Muli nilikuwa kwa theater, nilikuwa kwa pain. Muli, I was in pain after kutoka kwa hiyo theater. Nikajiuliza, why did I even take myself there? Muli, nikitoka kwa hiyo kisu, kama Mungu alikuwa amemalizana na mimi duniani, I would have not make it out alive. Kuna watu wameenda kwa hiyo theater tukiwa nayo and unaambiwa this one did not make it. Wewe will make it? Did I make it by my choice ama ni Mungu alidecide?
That's God.
Nyinyi mnaongea. Mimi mnadhani ati sijui kuambiwa laana hizi vitu kama hizo zinaweza niingia kwa akili. Can never be me. No.
Sasa unalaaniwa juu ya kuanika uchi. Seriously, Sonko alianika ule alikuwa anaitwa nini ule anaitwa nini Shebesh.
The best. The best. The best.
Alaaniwa. Watu wangapi wamelaaniwa hii dunia? Ninyi wacheni ushenzi bwana.
Ni vitisho baridi.
Bigi, ukikufa leo tutakuzika, we will remember you, we will cement your kaburi, na huyo mtu ambaye amekulaani pia atakufa, tutamzika na nyasi, tupande ndizi.
And I will.
Mimi nikikufa nitachomwa, nisaulike, watu wengine wote. Wacha mambo za ushenzi, ushenzi wa mtandao bwana. Bebwa sasa. Na mimi sikupendwa. I'm loved by my own people bwana.
I also don't want mimi hata sitaki kupendwa na binadamu.
Hey, ati kitu watu wameisha bwana hapa ndani mwananchi maji makubwa kubwa kitu gani?
Mimi sitaki hata kupendwa na binadamu.
Juu mko na mabadri si nini? We koma. Ongea Bigi.
Mimi sitaki hata kupendwa na binadamu hii dunia sasa. Sitaki kabisa.
Na Bigi watoa suruali wote.
We?
Muli, nimekwambia.
Bigi watoa suruali wote.
Nimekwambia na nimeshinda nikipiga historia hapa kila siku.
Wanajua kuna ukimwi, mbona wanakutolea suruali? Hiyo ndio swali najiulizaga.
Hmm?
Si wanasemaga?
Muli, nimekwambia.
Mbona wanakutolea suruali na wanajua kuna ukimwi?
Nimekwambia Muli kitu.
Mbona wanakutolea suruali na wanajua kuna ukimwi?
Nimekwambia Muli kitu.
Eh,
Nimeprotect watu for not talking the truth.
Mambo mingi.
I've really like what watu wengi hawaonagi hiyo maneno. Muli, nimeprotect watu wengi wengi bila for not just saying the truth.
Bigi usikufe peke yako, kufa na wao.
Haya, endeleeni kuchokoza nyuki. Siku yenye asali utakula asali hapa.
Bigi Bigi tu Bigi Bigi so mimi sionekaki watu. Nitumie in case ukikufa niwaanike. Juu sioni ukitoboa. Bigi tumie nawe.
Unaweza fanya nikujie hapa na ice. Vile Diana Rose alisema nilijificha hospitali because sikutaka pesa.
Hapana. No, mimi nitaandika haki ya Mungu Bigi, I swear, I promise you, this is a promise. Ukikufa ni utaanika. Ukiwa hai siwezi anika.
Labda niseme hivi, nikikufa upewe simu yangu.
Usimtumie hata well ingine.
Hapana, ambia Anji ni best yangu. Si unajua kutoka kitambo akiwa Maryland, si ndio?
Anji sinakwambia
Mwambie tumie simu ya home.
hiyo Anji hata hiyo simu apewi. Hii simu na wewe anasema tu kujie. Kwanza hii niko nayo live, hii niko nayo live muli.
Ah, na sasa ndo kuna my evidence. Uko na my evidence na simu.
Tunaona marais wote.
Wewe
Tunaona marais wa Uganda na Tanzania ndani.
nakwambia aje, nakwambia aje. Bigi.
Hmm?
Siwezi anika, wacha sijaanika mwanamke, lakini siku ukikufa hivi kwa matanga yako naanika straight kinembe ya huyo, kinembe ya huyo, mkundu wake.
Muli wewe na temptation.
Lete chai baba, lete chai. Bigi, lete chai nawe.
Oma.
Lete tukunywe. Wewe lete chai bwana, tukunywe chai bwana. Ala. Si nani, si alikuwa si nani. Wewe koma.
Unajua na ice.
La, tumelaaniwa. Sisi tumelaaniwa mpaka tumekomaa.
Nibeba hapa peke yangu na ice, ndio? Babaki Maryland ukicheka cheka huko.
Ngoja kwambie kitu. Hai, siwezi kubeba juu umeanika mtu amepanua mkundu peke yake akakuonesha na ukamuonesha mboro. Hakuna kitu kama hiyo. Sikudanganyi. Read. Soma my friend. Consented.
Mm.
Na hiyo kitu unaweza fanywa nayo ni kama uko na felony peke yake. My friend, you don't have any felony. You si felony. My friend, it's misdemeanor.
Sina DY mimi, sina DY, sina nini.
Nakwambia hata watu tumekaa jela miaka 9, 10 na hakuna lolote. Wewe tu juu ati umeonyesha like wewe na bigi na wacho shenzi.
Mwambie.
Kwani US ni ya kwenda nani? Ni yetu. Everybody is a migrant in US. Thank you. Bigi. Bigi nataka kuvuta bangi. Bigi. Bigi, mkundu wako sio kufe wewe, mkundu wako tukuanike, nitumie vinembe hizi mnatumia hapa kwa inbox size. Siwezi wanika. Bigi. Bigi. Bigi, wacha jifanye nimelewa saizi, hata siniacha kunywa. Guys, ningekuwa nakunywaga saizi nikiwa nimeanika vitu. Lakini saizi sikunywaji. Ehe, Bigi. Nasikia kina Evan kina Kuki Evan wameanza kuogopa kina nani wewe wameanza kuogopa hata wapandi maflower girls. Tuende nalo. Bigi, nianikie wote hapa niwaanike. Sasa ngoja ukufe. Bigi. Bigi mkundu wa firimbi wewe. Kai na wewe, we. Watu wengine waongei. Mnakataa nini? Kufungua microphone ndio msianikwe. Kwani mnaabudu mtu?
Hao ni hawataki kunini kupigwa.
Hawataki, si wataka wajua sasa ni ile watu wanaingia live live. Wewe, kwa nini naongea kwa kweli bwana? Na sielewa na sielewi my friend, navuta bangi tu peke yake. Usipotele ni yako mkundu wa firembe.
Bangi na pombe difference ni? Hello?
Ati nini? Sema bigi. Achocha nao wafunga microphone wanikwe. Jamii wazina
Yo, yo, you good, bro?
We good.
Oh.
Bigi, lakini walikuweka kwa nini? Walikuweka kwa nini? Walikuweka idiota.
I'm repeating again. They should have circumcised you and circumcised your brains. You are not supposed to anika mwanamke. Mwanamke akikupatia kinesha, you need to be buried. Motherfucker. How do you feel ukianika mwanamke? Sisi wanaume tukianikwa, tunaanikwa mboro inakuwa kwa market. Wewe unaanika kinembe, kinembe na kavi pale, watoto wake wanaona. Sisi when we see our kids they say, oh, my dad has a big dick. Idiot. Umbwa koko. Wewe hey, big daddy. Bigi idiot. Fungua microphone umbwa wewe. Unaanikaje mtu? Mwanamke akikupandua kinembe usimwanike, wacha ya kuanike ukuwa na market. Idiot. Kasi hiyo ulikuwa nafikiri nakuja hapa kumbembeleza. Mbwa koko wewe. Kuja hapa. Kasi ya ile matako yako vile imeparara. Tuliona juzi ulikuwa umefungua hiyo dera yako hapo. Kuja hapa wewe. Awanda, Edward Awanda, motherfucker. Ndio maana uliwekwa kidole na Obiero. Kuja hapa. Talk to me right now.
Nimekuja.
Sisi tumeandikwa mara ngapi na hatujaoneshana hizo vitu?
Rafmuli, matako yako yameparara rara, matako yako yameparara.
Talk to me. Matako yako imeparara. Unajua, wacha niambie ukweli. By the way, mwanamke kuanika inakuwaga ni market kwa wanaume. Ukianika mwanamke inakuwaga wewe mwanaume ndio unajebisha.
Aya, hasa nianike, please, nianike, nianike mkundu, nianike.
Ah, the faja. Wewe you are small boy, uncircumcised idiot.
Kumanina we mwana kumanyoko, kumanina mwana kumanyonyoko.
Umanina mwanamsalati.
Rafmuli wewe unalala kwenye nani unalala wapi vile?
Mwanamsalati. Nani?
Nimesahau.
Huyu Awanda kumania ona tukana mimi wane Awanda, wana ni wanajulikana.
Ah, nimesahau kwanza, unalala wapi kwanza nikumbushe.
Basi sema pole mkundu wako.
Ah, si unikumbushe ndo nitukane.
Sema pole mkundu wako wewe.
Eh?
Kuma parare.
Ah, kuma parare Rafmuli.
Haya, sema pole basi.
Umelala wapi vile?
Na nasema huyo mkundu firimbi huyo Big Daddy, sijui Big Chiadha.
Nimesahau. Ah, achana Bigdadi na wewe, mtu yuko hospitali.
Big Chiadha.
Kuma wewe, kuma nyoko yuko hospitali
Angetairiwa hiyo akili yake. Mwana msalati charaza.
na wewe mkundu wako na ring. Achana na Big Daddy,
Twende nalo. Ehe.
achana na Big Daddy yuko hospitali. He, aya basi, asante.
Ah, shatoka, shatoka, shatoka.
Uko wapi vile?
Charaza.
Ah, tunacharaza
Charaza huyu mshenzi anang'olewa meno sita ya mwisho.
na mkundu li. Aya, Rafmuli uko wapi?
Kudu nakaa umenana mbuta.
Nipe, nipe, nipe matusi Rafmuli, nasubiria mtoto wangu, nasubiria matiti na kupiga na matiti yangu mawili usoni.
Kumana zako wewe ya Wanda. Twende nalo. Nawe.
Niambie.
Sasa umetoka wapi? Huyu naye ametoka wapi mwendawazimu huyu mlevi kweli kweli.
Aya, si ndo hapo, si ndo unaotaka UK,
Unatoka? Umetoka wapi? Mkundu wako hiyo ni visa wasted visa hiyo.
mi UK, UK.
Nakwambia hiyo visa yako i wasted mkundu wako.
Ah, jamani, huwezi kupata UK visa Rafmuri, hiyo kaa hapo uweke mkunduze USA.
Ulipata wapi? Bigi mimi na kulala bwana, kesho tuko kazi asubuhi saa 10 usiku. Oya.
Ah, usiondoke, usiondoke man, is all.
Oya, a quick recovery brother man. Brother man. Ah, nataka kwenda kulala nawe.
Jamani, awe nawe nakulipa, nakulipa.
Sasa hizi unajua sana. Lala siku saa 2 siku hizi kama.
Follow me back, okay? Rafmuli, nitakuwa nakupa tu hela za rent, lakini hizo zingine utajijua.
Yeah. I got it. Full time. Very, very long. All time.
Okay.
It's all day.
Thank you.
I love you, baby. What's your name, baby?
Wewe leave Rafmuri alone.
What's up?
You motherfucker, he's a famous guy.
Where is it?
He's a famous guy.
Kumanyin kumanyo.
Really? My name is Ralph.
Achana na Rafmuri.
All right, I see, you want me in Newark? I see you tomorrow, okay? Love you, baby. Take care.
Jamani, huyu naye kumbe analala kwenye treni.
Niambie. Shapata malaya bwana wewe tulia. Charaza. Shapata malaya.
Chiaraza Rafmuri, unalala kwenye matren.
Charaza wewe. Ah, wewe koma. Niko truck stop. Koma.
Koma, nenda nyumbani Rafmuri, tunakupenda, tunakupenda, nenda nyumbani.
Siendi popote. Sema basi, sema napenda.
Nakupenda,
Ah, wanipenda wapi wewe mkundu wako wewe?
nakupenda Rafmuri, I'm in love.
Ah, sitaki, sikutaki. Lazima sikutaki.
Nakupenda, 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 nakupenda.
Sikutaki, sikutaki. Sikutaki. Sikutaki.
Kwani najali?
Ah, sikutaki.
Nakupenda, nakupenda,
Koma. Napenda nyako, sikupendi.
nakupenda wewe Rafmuri, Rafmuri iko 58, 59.
Napenda nyako, napenda nyako. Napenda nyako, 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 napenda nyako.
Jamani, hivi Rafmuri karibu 60.
Napenda nyako, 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 napenda nyako. Sikupendi.
Nyako ataki, anataka baby boy. Mi nakupenda tu.
Haki ya Mungu.
Haya, lakini wewe hujafika 60, si ndio?
Sema Joto. Viewers nawe.
Nawe 58, 56. Haya, twende nalo, twende nalo.
Huyu mwanamke wa Tanzania.
Napenda Rafmuri, nampenda.
Ngoja fuate kipunye nawe.
Haya, nakupenda,
Sitaki. Lazima.
nakupenda, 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 nakupenda.
No, sitaki bwana. Ngoja kublock. Bigi nege bigi nini? Bigi nege moderator ya Mungu, huyu mwanamke mchawi huyu bwana anipenda nini? Sitaki. Sitaki.
Kwani utaki?
Sitaki lazima. Ah, sitaki kundu wako sitaki.
Nakupenda lazima, nakupenda. Koma wewe, nakupenda Rafmuri, nakupenda, nakupenda Rafmuri.
Sitaki. Nakwambia sitaki mkundu wako sitaki.
Haya, umemaliza,
Ah, lazima basi. Ngoja nitoke. Mkundu wako.
maliza. Kwani mi nataka lazima mtake stake, kwani nakulazimisha?
Una lazima wewe.
Jamani, tusendieni gift, msendieni Rafmuri.
Sitaki.
Rafmuri anahitaji gift.
Sitaki lazima. Sitaki lazima.
Rafmuri lazima ukome, lazima.
Ah, sitaki bana.
Unadhani nakubembeleza we nyoko? Sikubembelezi, nakupenda,
Bigi mtoi nawe.
nakupenda na we mtoi.
Unaniroga kabisa, tufe pamoja, mimi sitaki kufa.
Koma wewe, after stone is me, is me. I'm a Bangladesh, I'm no, I'm Pakistan.
Nani? Sitaki. Ah.
I'm half Pakistan, half Arabian, half Indian.
Koma
Hey, jamani, hey, mimi aya, ukome uko uko, mimi na wewe yani tunauana, mi na Rafmuri.
hata Mwisraeli. Koma. Sikutaki. Taroge wenzako huko.
Ole wenu, nakuja na wapiga na matiti yangu makubwa na kupiga eh?
Nitumie basi nikuanike. Nitume nikuanike kama nyako.
Ah,
Nitumie nikuanike kama nyako.
kinembe.
Utakoma.
Shika damu yako, situmi kinembe kwako.
Ah, basi sawa.
Kinembe changu utakuja kukipiga na hiyo bol zako na makende yako utakuja kupiga live.
Kama unipendi sawa basi.
Nakuja next week.
Haya basi.
Ne, basi usilazimishe kutuma kinembe.
Sikutaki.
Koma.
Ngoja kuosha chai bwana.
Ah, tupoishi chai tunaendelea.
Nenda zangu bwana.
Ah, usiende Rafmuri jamani.
Ni follow basi alafu uje WhatsApp.
Ah, hasa huko tena sikunyongeshana huko.
Uchombe mpaka uchombeke. Sasa mimi wewe.
Rafmuri anataka kunyonga na mimi.
Ah, koma.
Rafmuri anataka kunyonga na mimi.
Koma.
Mnyongeshe huyu ambaye pasuliwa vichwa.
Unataka kunyonga nyo manina, unataka kunyonga.
Mnyongeshe huyu bigi,
Nampenda jamani, nampenda Rafmuli wangu, Rafmuli, Rafmuli, Rafmuli na matiti 40 double D na kitumbo kidogodogo kuliko huyo Sonia wako sijui.
mnyongeshe huyu bigi ambaye apasuliwa vichwa, kipara mwenyewe ampasuliwa kichwa. Ana akili, amekuwa akili ya kichwa, amekuwa akili ya kuku. Amekuwa akili ya kuku, mnyongeshe.
Ah, huyo Soni
Koma, usimtaje bibi wangu. Usimtaje mahali popote.
namtaja, namtaja kwa sababu na matiti 40 double D, tumbo langu liko kidogo, sijui hata sijui hata.
Si mwenzako. Kitu cha kwanza, kitu usimtaje. Mwenzangu nampenda yule. Yule nampenda yule. Ukimtaja nashuka.
Ah, kwa hiyo mimi na matiti makubwa na tumbo dogo na kipapuchi changu nakiona hata ukisimama wewe.
Ah, koma. Koma, ufiki. Ufiki, ufiki.
Rafmuli koma, niache, nipe talaka Rafmuli, nipe talaka zangu tatu please, nipe, ndo unipe talaka, ndo unipe sasa hivi, nipe, nipe talaka tatu, nipe.
Ufiki. Nakujua wapi mimi? Nakujua wapi? Sikujui. Ah, koma bwana, ni koma. Ah, koma. Sikupi, sikupi. Ah, kwenda zako basi kwa talaka saba hizo.
Ah, si unipe talaka mbili
Nishakupea. Zote saba hizo nishakupea.
saba. Ni Rafmuli, wewe uone hata huruma, unanipa saba.
Ngulu Vrimbi ako wapi? Geoffrey.
Ah, mwite mkondo Frimbi.
Geoffrey.
Shanikwa mambo.
Jamani, host ni nani kwani? Sie tuna host na nani?
Osizi huyo ambassador vitwa.
Big Daddy. Big Daddy.
Ametiwa akili ya kuku huyu, andika wanawake kweli kweli.
Hebu mwache Big Daddy.
We Shanikwa.
Huyo I wonder.
We, Nakujua.
Edwin. Edu.
Niachie. Big Daddy, Big Daddy, can you come with a big camera please?
By the way, quick recovery by the way, you live to
Huyu Big Daddy anataka mchango tumchangie. Ah, tuchangeni.
ati mchango nawe. Na akitaka mchango utamchangia hivyo hivyo.
Anataka. Wewe muone yuko hospitali.
Akitaka mchango utamchangia hivyo hivyo. Ashatoka.
Tunamchangia, tunampenda asife.
Ashatoka.
Eh? Wewe muoni we mke wake alikuwa hospitali.
Ashalaaniwa mwenzako huyo. Ashalaaniwa huyo. Amelaaniwa mwanangu. Mwanamke.
Ah, jamani wewe usimlani Rafmuli.
Ingekuwa mboro wake imeanikwa hapa ingekuwa watu wasemi, lakini sasa kwa sababu alianika yeye, we bala.
Tunampenda. Wa, mke wake sikaanika hiyo kidudu chake.
Ehe, nipe.
Kaanika kende mkewe.
Ya kelba huyo.
Lakini haya, tuchangeni jamani, tuchangeni, tuchangeni.
Mimi nina kulala bwana. Nishachoka.
Ah, we Rafmuli wewe tu uende huyo mchango.
Ah, ni follow basi wewe nawe.
We nawe hujalipa hata talaka mbili bado, kaa hapo, hujanipa na unipi, unipi hata hizo mbili unipi nyoko zako wewe, kaa.
Amistaki. Sikupi. Tuko saba. Ayo. Kuja kuosha chai wewe nawe.
No, nimeolewa na Rafmuli. Mimi next Sonu, next Sonu.
Mimi basi naongea niongee. Koma usimtaje huyo malkia.
Hey, I'm a next.
Huyo ni malkia mwanangu huyo.
I look like her.
Huyo umfiki nakwambia huyo umfiki hata kwa kitu mwanangu.
I look like her. We koma kumanina mwana manyoko, I look like her.
Umfiki. Umfiki, umfiki.
I'm a Soni next Soni. Aya, pauka basi, jipige ukutani. Mi ndo mkeo.
Usikia mpaka nikanyewe.
Mimi na Sonu pia ndo tunakutuliza wewe, amna mtu mwingine.
Basi koma. Ah, acha nitoke basi, oh, acha nikuachie wewe Wanda.
Ah, usitoke Rafmuli jamani, please.
Nisitoe ama?
Usitoke.
Nisitoe ama nitoke?
Ah, usitoe lakini usitoke. Uko kwenye treni sijui maskini.
Nitoa bwana. Nichokesha.
Aya, kaa hapo hapo. Big Daddy.
Kama kisima hicho.
Eti Big Daddy anajifanya yuko kwenye simu.
Ah, mimi natoka bwana, nataka kwenda kulala.
Ah, usiondoke bwana we, acha Rafmuli please man.
Nataka kulala bwana, nachoka. Nachoka, nachoka. Mimi sitaki vita. Sitaki hivi. Sitaki vita za kisenge nawe.
Sasa si ukae tu hapo kimya.
La za kipuzi hizi bwana, watu walaliana hapa za upuzi bwana.
We si unaona, so just be there please.
Sawa basi, haya. Haya natoka, bye.
Please. No, usiondoke. Ukiondoka na kublock you.
Kunduo.
Wallahi.
Sio block wana nasadika nini kwako wewe?
Na kublock you.
Ni block kwani ni?
Wasiata. Muli wende yata.
Niambie.
Achana nani huyu
Wata.
Neza unaona ni lazima kiti ban tienda kuonga kiti kiko.
nani?
Thank you.
Ewe kaa hapo nyoko.
Eta watu oitu mile tu.
We Muli ndio kila kitu. We Muli is a king, man.
Ambona na mucho waku na kwendo mutia. Kwendo mutia
Ah,
Muli is a
nendo.
mwacha bwana.
king.
Ah. Hadi akwa akakwie kula kakwie.
Muli is a entertainment. Ayana.
Leo mutia.
Eti huyu mgonjwa wetu lakini yuko kwenye simu Big Daddy. Eti atuongee,
Mpigie basi wewe.
Shanikwa.
naongea na mme wangu Muli na wewe, haya tuongeeni.
Ah, ngoja mute.
Eti huyu mgonjwa wetu
Watinda ata.
Ngoja mute.
au simi bwana,
Ngoja mute bwana. Mimi hata napatoka hapa kabisa. Sitaki.
usitoke
Ndukaiwe tulia vuna kunicho.
Natoka.
Eka tulia we thina.
nyoko, usitoke. Sikiliza, hasa sie tuna mgonjwa wetu yuko kwenye mobile phone. Halo Muli, mgonjwa.
Okay, sawa mbelesye Shanikwa.
Haya,
Mtu akutaki washinda kulazimisha bwana.
Wasiata wasiata Shanikwa. Ndiwa Kiswahili Shanikwa wasiata.
mgonjwa bado yuko kwenye simu tu, mgonjwa wetu tunataka kuchangia kulipa hospitali ka.
Gani?
Pesa siana ata.
Ah, shatoka kaka.
Halo,
Niko fresh. Mimi nakulala bwana.
haya, kazima simu. Big Daddy,
Yes, mamake.
how are you baby?
Niko poa, unaendeleaje?
No, how are you? We are okay.
Mgonjwa watakunyongesha.
I'm shaky shaky somehow. Not so well, not so bad.
Kom.
Why you shaky shaky somehow? Can you put yourself on the big screen, please?
'Cause na nataka kunitumia lion. Thank you in advance.
Listen, all the what the fuck?
No.
Kwa nini tume lion wakati half of the
Hey, Bigi, hiyo ulikuwa mpasulo kichwa.
Nilipasuliwa kichwa Muli. Kwanza kitu nakushinda ni kuambia msikii.
eh?
Hii ni panga ilipasuliwa kichwa.
Wa?
Where? When? Oh my Big Daddy, Daddy.
Hmm?
Pole Bigi.
Nani alikupasua hivyo?
Bigi, wacha kwambe kitu.
Hmm?
Me all I can wish you is a quick recovery. I wish you a big life. Uishi poa. Siwezi kutakia mabaya. By the way, sasa kuishia mabaya ati fresh watu.
Wow.
Thank you. Bye.
Muli, hata wenye wanatakia mabaya, mabaya yao hawajui mali inaelekea.
Na mute.
Skia, skia, Big Daddy, Big Daddy.
Hmm? Hmm?
But when you are in hospital, you never have that.
This is a surgery ilifanywa juzi mama.
Oh, okay.
What do you mean I did not have that?
Yeah.
Arwa mambo.
Yeah, I get that.
Hii ni surgery.
Oh my God. That's the big surgery, any Big Daddy.
Yeah, it was a big one.
Oh my God, Big Daddy, man. Do you want any help?
Sorry Biggie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.